Nilikuwa najifunza kazi ile kujifunza wenzangu, maana hata hapo kuna mtoto anapata 20 na kufundisha
Mtazamaji wa anakufundisha ni
jinsi ya kukata vitambaa, kuvishona, kushona nguo. Napenda sana.
kushona.
Napenda kushona.
Sasa mtazamaji wa DTV, huyu ni mama Ismaili, na nadhani mnakumbuka alikuwa na mtoto wake mdogo ambaye ni huyu hapa wa kiume, alikuwa anaitwa Ismaili. Mara ya mwisho kabisa tulikuja kumhoji ni yule binti ambaye alikuwa na mtoto mchanga ambaye alikopo hata hospitalini kule alishindwa kumpokea kwa sababu tu ya alikopo amekosa pesa. Lakini pia nakumbuka tulikuja tukamsupport kidogo, mradi tu akaenda hospitalini kule kliniki. Lakini kama umeona huyu ni mtoto wake anaitwa Ismaili. Ismaili, mambo?
Poa.
Zima.
Sema.
Za masiku.
Sana.
Salama. Unasoma la ngapi sasa hivi?
Chekechea.
Chekechea mpaka leo? Mpaka leo hujaanza darasa lingine huko chekechea tu?
Ndio.
Na shuleni unakuwaga mtu wangapi?
Wa pili.
Wa pili. Ismaili, hebu niangalie huko Ismaili. Ni kweli eh?
Ndio.
Unakuwaga wa pili? Shuleni unajifundisha nini na nini? Shuleni unasomaga nini na nini?
A, E, I, O, U. I, N, D, O, R, E, I, R, I, O, U. A, E, I, O, U.
Nihesabie 1 mpaka 10.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 7, 9. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 9, 9, 10. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 9.
Wewe hakuna. Hapa hakuna mtu hapa. Ujitahidi usome mtoto mzuri, sawa? Usome. Mimi ukisoma vizuri mimi nitakununulia nguo ya shule, sawa? Sawa? Haya. Hongera kwanza. Naona umekuza kweli kweli. Hebu kaa kwanza hapo kwenye kitanda kidogo, nisikusimamishe nitakuchosha.
Moja wapo ya mazoezi.
Haya, basi simama hapo kidogo. Hapo hapo. Hongera kwanza. Cha kwanza hongera kwa kukuza. Umekuza mtoto hapo kidogo, mtoto wako amekuwa. Jamani, unamuona huyu wa mgongoni hapo? Yule ndio yule katoto kipindi kile tulipokuja kachanga. Hivi ni muda gani tangia tumekuja sisi huko?
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Tangia mwezi wa 9. Na mtoto wako sasa hivi ana muda gani?
Ana miezi 6. Na miezi 6.
Miezi 6. Najua mimi mara mwisho kuja kwako alikuwa bado mtoto kabisa. Na alikuwa kama ana wiki, si ndio?
Ana wiki 3.
Nilipokuja alikuwa na wiki 3. Lakini pia nimekuja sasa hivi nimemkuta mzima kabisa na amekuwa zaidi. Yaani umeona mtoto huyu, mashallah. Hebu mtaniambia nyie mnavyomuona huyu kafanana babake Ismaili kweli yule wa kwanza au huyu wa pili tumepigiwa changa ya macho? Ni kweli wa Muha yule yule?
Wewe wa Muha.
Kweli? Wewe muongo.
Kweli.
Kweli? Basi hakuna shida. Maisha unayonaje? Sasa hivi uko na watoto wawili. Mara kwanza ulikuwa na mtoto mmoja lakini nanga ilikuwa inapaa. Umeelewa? Sasa hivi uko na watoto wawili. Maisha unayonaje sasa mama kama we mama?
Maisha ni magumu, ila ambapo yani maisha ni magumu, ugumu wake unakuja pale ambapo kwenye kupata hela ya kula napata shida sana. Ila kuna sehemu ambapo nategemea na ninaitwa naenda kufanya kazi kule, natoka kule nimekula nimemaliza, narudi huko kulala. Na hela yangu ninalipwa, so kwa mwezi, kwa kila siku.
Kazi.
Nategemea hiyo siku nimefanya kazi gani. Nikilipwa hiyo nanunua vitu vyangu vidogo naweka ndani, maisha yangu yanaendelea.
Hiyo kazi ni kazi gani ambayo unafanya unaenda huko nalipo?
Kazi yangu ile ile ya kufua.
Ina maana wewe unaenda kwenye majumba ya watu unafua.
Nafua hii. Hata leo ndo umenikuta nimepumzika. Hata jana nilikuwa nipo Rugwadu. Nilikuwa nimeenda kufua.
Ni changamoto gani unakutana nazo hasa ukiwa kwenye shughuli kama hizo?
Kiukweli nakutana na watu ambao ni wastaarabu, sipati changamoto yoyote.
Kwa sasa hivi yani kazi yako rasmi special umeweka kwa sababu ya kufulia watu.
Kufua.
Na watu wanakupataje sasa?
Kufua.
Wewe unaenda kufua, watu wanakupataje?
Nakuwa na namba zao. Si kwamba na watu wengi sana ambao wakuniita, hapana. Hapana. Wapo kama vile watatu tu ambao wakiniita nina uhakika. Alafu yupo ambaye ni mmoja tu ambaye ninaenda kila siku. Nikienda pale nafanya kazi za pale nyumbani kwake, namwangalizia mazingira yake. Natoka pale nimekula, jioni ananipa hela yangu kidogo, nakuja nanunua vitu vyangu, napika, tunakula, tunalala, kesho asubuhi naondoka.
Na maana wewe unaenda kila siku.
Naenda kila siku.
Na maana siku ukitokea emergency kama umeenda kuwafulia watu wengine inakuwaje?
Yaani mimi ile pale kama vile nimejiajiri mimi. Hata siku nijisikie nimechoka naacha.
Ina maana siku ambayo utakaoenda ndo siku ambayo naye anakupa hela. Na anakulipa shilingi ngapi?
Inategemeana na makubaliano yetu.
Kuna siku ukipiga kazi unapataga shilingi ngapi? Unasema hapa leo nimepata hela nyingi.
5,000.
Yaani 5,000 ndio umepata hela nyingi.
Yaani 5,000, 5,000 nguo nyingi hapo 5,000. Zikiwa wastani kidogo 3,000, zikiwa nyingi zaidi 10,000.
10,000. Ina maana hii siku ambayo umepata hela nyingi zaidi ni shilingi ngapi?
Yaani sijai kupata chini zaidi ya 10,000 mwisho.
Zaidi ya 10,000.
Na hiyo 10,000 kwa sababu nimemfuata mbali. Nimemfuata mbali.
Kutokana na nauli nini, si ndio? Na huko unapoenda kufulia hawa watu unaendaga na nani?
Naenda mimi na mwanangu.
Huyu mdogo yupi?
Huyu mdogo huyu. Huyu wa chekechea huyu.
Ismaili.
Naenda nao. Wote nawabeba watoto wangu naenda nao.
Kwenye kufua
Naenda nao, namwachia na naenda nao.
wote. Sasa mwenyewe unaenda pale kumfulia. Sasa hivi unaenda mbona anakuja na familia yake?
Hapana, najitambua mimi. Uwaga nikienda nabeba na vitu vyangu. Kama ninabeba tu mchele kidogo, nabeba na mafuta. Kama mkaa yeye ndo atagharamia. Kwa hiyo tunapika, tunakula, maisha yanaendelea.
Na wewe unamwambiaga? Kwa mimi nakuja na ina maana uzuri wake watu ambao unaenda kuwafanyia kazi wanakujua, ndio maana wewe kwako haikupi nani ugumu zaidi, si ndio?
Anafahamu kabisa, anafahamu.
Hilo ndo jambo zuri.
Yaani mpaka mtu anakuita kwake maana kwamba
Kuamini.
alishakuchunguza kwa jinsi ulivyo. Na huyo mtu jinsi ya kumpata ni yule mama wa kwanza nilipoenda nafanyia kazi, watoto wake sasa ndo wananichukua mimi kwenda huko.
Hamna shida basi, hilo ni jambo zuri. Sasa kuachana na kufua, kazi za kufua, ni kazi gani nyingine ambazo unaziweza kufanya?
Kazi mimi ambayo naiweza, napenda biashara. Umeona? Na biashara ambazo, yani biashara ambayo ni shilingi inaanzia shilingi 10,000. Ukifanya ni sawa sawa unafanyia bure. Kwa sababu gani? Unajikuta unakula humo humo, unafanya nini humo humo, msingi unakata. La biashara uanzie na kianzio kikubwa. Ili ukifanya hata kama ukisema unachukua unakula, msingi utabaki pale pale, alafu inajizalisha.
Ina maana hapo lazima uanzie na msingi mkubwa.
Msingi mkubwa hata kuanzia shilingi 50,000 hivi. Kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa nafanya hivyo hivyo, nikafanya kazi ya mama lishe, nikapata, nikakodi sehemu hapo rangi tatu, nikaa nafanya kazi ya vinywaji. Vinywaji vina hela. Wakati wa jua vina hela sana. Umeona? Kilichonifelisha nilikuja nikaumwa maradhi ya kina mama, haya ndo msingi ukastop, ukaisha, nikarudi nyuma. Na pale kuachia meza kwa sababu gani? Wale watu mle ndani ukikosa hela ya kodi hawatokupa fursa ya kutafuta kodi yao, hawatokupa fursa ile.
Ina maana wewe inabidi uachie frame.
Inabidi sasa ile sehemu nikabidi niuze ile meza na ili niepuke na nani.
Uachie ile sehemu.
Nikawaachia sehemu yao, mimi nikatoka.
Kwa hiyo sasa kama hivi sasa hivi mtu akitokea akisema anataka akupe mtaji, wewe utafanya biashara gani?
Mimi nataka yeye ya vinywaji. Naipenda sana vinywaji.
Ina maana hiyo utafanya baada ya Ramadhani kuisha.
Nitafanya. Ninatafuta sehemu nalipia. Kwa maana ule kwa maana hata ule ile 50,000 pale rangi tatu nilimpa huyo mtu nusu kwanza, alikubali.
Kwa utatafuta sehemu utalipia.
Nilivyompa nusu nikafanya nikawa namlipa kidogo kidogo, ndo nikagomboa meza na friji mbovu. Kuna ile friji mbovu nagongea barafu. Hautumii umeme.
Ina maana Ramadhani ikiisha unaona ndio ni biashara nzuri.
Biashara ni nzuri, biashara ni nzuri.
Ila inakuja ugumu wake wakati huu wa mvua huu. Wakati huu wa mvua, mvua ikinyesha sana biashara inakuwa ngumu, lakini inatoka. Japokuwa ni kidogo ndio unapata hela ya kula, lakini jua likianza kuchanganya unaona faida. Unaona faida.
Haya, ni changamoto gani sasa hivi unapitia? Maana najua sasa hivi uko na watoto wawili na baba ndio hivyo. Vipi baba yao anahudumia?
Baba yao hapana, napambana mwenyewe kama hivi unavyoona.
Tangia umejifungua huyu mtoto mpaka leo hii baba mtu aisha kutumia chochote au kwa kuwasiliana na wewe?
Hapana, hajawahi kunitumia.
Kweli?
Hajawahi nitumia.
Chochote?
Hajawahi nitumia chochote.
Hata kuwasiliana na wewe?
Hapana, sijawahi kuwasiliana naye kabisa kabisa.
Kabisa? Haya, unaishije na maisha na hawa watoto wako? Changamoto gani ambazo unapitia sana na hawa watoto wako wote wawili? Maana hali ya maisha ni ngumu na wewe kula kwako au kufanya kwako kazi mpaka kwenda kufua kwa watu.
Changamoto yangu inakuja kwamba kupata kwenye hela ya kula na kazi zenyewe ndio wao watu watatu hao ndo nawategemea. Anayenisaidia ni yule mama ndo ananipa hela ya kula. Kwa changamoto mimi si kubwa sana, yani kwenye kula hapana, hainipi shida. Ila tu mwanangu nimemwanzisha shule. Nimemwanzisha shule, kwa inakuja kwamba changamoto kwenye hela ya shule kila siku 500 ya shule. Kama hii nilivyoenda Lugwadu kule nilimstopisha kwa sababu ili nipate ile hela. Nilimstopisha kwenda shule twende wote.
Watafute kwanza hela.
Kwa hiyo hela ninayopata hii ndio ninamwekea mwanangu aende shule, namwekea 500. Kwa sababu changamoto si kubwa sana kwa sababu yule mama ananisevu kwenye kula. Na ananiambia mwanangu njoo, tutapambana wote hapa, utakula, utamaliza, utaenda nyumbani. Maisha yataendelea madogo madogo nitakusaidia.
Sawa bwana, mimi bwana nitakupa mtaji na 50,000 yangu. Mtu ananiambia Fabi, hebu nunua kanzu, ila sitanunua kanzu. Nitakupa hela yangu ya mtaji kwa ajili ya kuweza kufanya biashara, kwa sababu na watoto wadogo. Ukifanya biashara, naamini Mungu akikujalia kufungulia riziki, ukiweza kuwalisha watu wao, watoto wengine, mtoto wako na huyu pia akipata chakula, Mungu atanizidishia zaidi. Mimi nitakupa shilingi 50,000, sawa, ya mtaji. Katika hiyo 50,000 ya mtaji utafanya nini?
Natamani hiyo hiyo. Hiyo hiyo natamani hapo, lakini sasa mimi nikafanye hiyo biashara ya vinywaji. Naitamani sana. Ijapokuwa nikianzia ni kidogo, hicho hicho kitanitosha. Nitatafuta mtu ambaye anamfahamu pale, anikope hata meza ili nianzie na kidogo tu hicho hicho. Kingine Watanzania nilikuwa nawaomba katika maisha, bila fani maisha hayaendi. Utakuwa unapambana na kazi na kazi, afu utaona chochote. Kwa sababu gani? Biashara lazima usomee. Umeona? Biashara lazima usomee. Kwa hiyo umesomea kile kitu, utaenda kubuni kitu ili ufanye biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Watanzania na mimi nipate kitu chochote tu cha kusomea. Kama nilikuwa napenda nani cherehani, nijue kujifundisha na kushona, napenda ili niweze.
Sasa unajua kwako inakuwa ngumu. Kwa nini kwenda kusomea? Unataka kwenda kusoma, wewe una familia. Ina maana ukikaa wewe kusoma ujifundishe kitu, ina maana watoto wako watalala na nini?
Na njaa.
Na njaa. Kwa hiyo inabidi wewe hiyo isiyo lazima tu ufanyaje? Upambane. Tutaangalia iwezekanavyo kama tu watu wakiweza kukusupport kwa chochote. Lakini ndio jamaa mtazamaji wa DTV, kama tutamsupport kwa chochote sawa, lakini mimi ambacho nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu nikasema hiki ngoja tu nimpe dada yetu, kwa nitampa hapa shilingi 50,000 kwa ajili tu ambayo itamwezesha yeye katika kufanya biashara ambayo itakuwa ni kama anampa kama ya mtaji wake yeye. Kwa hiyo kikubwa jamani, tuendelee kuwa support watu wote na waleta hapa kupitia DTV. Dada huyu nadhani mnamkumbuka, mara tuliongea naye, nakumbuka kipindi hicho alikuwa na mtoto mdogo, tulimkuta ana mimba, lakini pia ndio hivyo tukawa tunamhangaikia, alikuwa sema ajui hata kujifungua anaanzaje, lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi anapambana, hakukata tamaa. Kama unaona hivyo, anaenda kwenye majumba ya watu, anaenda anafua, anapata chochote kitu riziki, anarudi anakula na watoto wake. Hilo ni jambo zuri, jambo la kheri. Kwa hiyo iache tutaiokota. Kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kuweza kumsapoti dada yetu huyu mradi tu aweze kupata pesa nyingine ya kuongezea. Pesa anayompa mimi ni kwake yeye ni kubwa, lakini kwangu mimi naona ni ndogo, kwa sababu najua hali ya maisha Dar es Salaam jinsi ilivyo. Kwa hiyo cha kwanza kikubwa ambacho na wasi watazamaji wa DTV, tuwasupport watu wote nawaleta hapa kupitia DTV. Hapa nitaenda kumpa shilingi 50,000 ambazo zitamsupport yeye kwa ajili tu ya kufanya biashara yake ambayo iweze kwenda vizuri. Hii shilingi 50,000, sawa? Hapa.
Asante.
Hii nimekupa mimi kwa sababu tu ya kufanya biashara, umenielewa? Unawaambia nini watu wanakutazama?
Na nilikuwa naomba ndugu wa Tanzania, naomba mnipe sapoti. Bado mimi napitia changamoto kubwa sana kwenye maisha yangu na bado sijafanikisha. Kwa ufupi tu ni hilo.
Sawa. Mtazamaji wa DTV, kikubwa anachosema anapitia changamoto nyingi na bado hajafanikisha. Kiufupi ni hilo tu, kwa hiyo tuendelee kumsupport Ismail. Ismaili.
Ismaili!
Ismaili.
Njoo!
Yaani mwite na yeye Ismaili nimpe hela ya shule. Maana mama mtu alikuwa anasema Ismaili naye anaenda naye kwenye kazi. Eti Ismaili, na wewe unaendaga na mama kazini?
Ndio.
Anaendaga kufua kwa watu?
Ndio.
Sasa shule hujaenda siku ya ngapi leo?
Ya tatu.
Ya tatu. Lakini watu sio wamefunga shule, wanaenda shule mnaenda lini?
Kesho.
Kesho Jumapili. Leo kuna shule gani Ismaili? Wewe unaniangusha wewe bwana.
Huku kuna niuma.
Wapi?
Huku.
Huko? Hayo ni maji, umenielewa? Maji unakanyaga sana maji, hizo ni fungus, sawa? Usikanyage maji machafu alafu usitembee peku. Sawa Ismaili? Umenielewa? Usikanyage nini? Usitembee peku na usikanyage maji machafu, sawa? Umenielewa eh?
Ndio.
Haya. Hii pesa yako ya shule. Ngapi hiyo?
Buku.
Chukua na hii hapa. Jumla inakuwa shilingi ngapi?
500.
Wewe, buku na buku shilingi ngapi?
Inabakia buku.
Buku na buku shilingi ngapi?
Buku na buku. Inabakia 1,000.
Kuna kitu hapa. Hiyo ya shule sawa eh? Uitumie vizuri mtoto mzuri eh? Haya, mtazamaji wa DTV, mimi naenda nilikuwa nampa Ismaili na hela yake ya shule mradi aweze kutumia. Sasa unaiweka hapo? Atachukua mama, ifiche. Oh, hela yako hiyo. Sawa eh? Nitakuja sikukuu kutembelea. Sawa mtoto mzuri? Ah, kwani wewe umefunga? Eh? Wewe Ismaili, umefunga?
Ndio.
Ah, leo ya ngapi umefunga?
Ya tano.
Ya tano? Umefunga za tano? Eti anafunga? Afungi. Anadanganya. Hapo wewe Ismaili wewe. Ah, nenda. Mtazamaji wa DTV. Nadhani tumeongea na mama mtu, lakini pia tumeongea na Ismaili, kwa hiyo tuendelee kumsupport.